Ana vyuma mwili mzima, akipita karibu na Smaku ananasa nani? Dube. Yes. Kila muda anakuwa analifikia goli. Kwa hiyo kocha wa Azam alikosea hicho. Kwa hiyo alivyoona alimechezesha back 3 na wale wanaofikiwa, ndio maana waliona yalifungwa magoli ya fasta fasta. Yeye mwenyewe akaona hapa nitafungwa goli nyingi, kwa hiyo nifanyeje? Acha nitoe mfumo back 3 nichezeshe back 4. Ndio maana ulivyoona back 4 walivyocheza back 4, uliona mpira back 4 wachezaji walicheza vizuri sana, mpira ulichezeka vizuri sana, kila mmoja aliona, kila mmoja anakufikia. Lakini all in all nimeona mechi nzuri, lakini fantastic game for Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Yes, kwa sababu leo Mudathir Yahya Abbas alikuwa anataka kufa, kila akija anaambia wewe tulia, anapigwa konga, akija wewe tulia. Yes, lakini game haikuwa nzuri kwake, lakini all in all mtani wangu alideserve kushinda. Kwa sababu gani? Sababu hizo nilizokupa, asilimia kubwa game imemalizika sana kipindi cha kwanza kutokana na mfumo huo. All in all, zamu ya mwisho kabisa ni yule mchezaji wangu bora wa muda wote, unamjua?
Hapana.
Clatous Chota Chama.
Ndio.
Ndo mchezaji wangu bora wa muda wote. Lakini kwa sasa hivi amekuwa kama maji ya kunde. Yaani mechi yetu aliingia na kila akigusa mpira offside, kila akigusa leo sasa, kila kinani wakagusa, kaingia dakika 72, kagusa mipira minne, miwili accurate. Watatu karibu, wanne katoa assist. Performance kidogo anakuja, lakini bado anaanza yani kwanza kutoka kwenye ufalme, yani from hero to zero, yani kutoka kwenye ufalme hadi kwenye mbao ndefu hadi mpira ulivyoisha. Nadhani ulimuona amekaa peke yake ametulia maskini. Lakini all in all ndio hivyo. Nafikiri msimu huu tutakuwa tuna ligi nzuri kama endapo lile ambalo mimi mwenyewe ambalo nitaendelea kulikazia mwanzo mwisho, mdhamini mmoja kudhamini zaidi ya timu 4, 5, 6. Hiyo hapo mimi kwangu hapana. Yaani nitasifia ile, kwa mfano sisi tumefungwa, ni kweli nimefungwa na naona kabisa mchezo kwa sababu nini? Mimi nafanya revamping ya timu yangu. Na ukija kuangalia mtani wangu kwa timu yake bado ina chemistry nzuri, wala sijalalamika kuhusiana na hilo. Lakini ukiniambia yale Mashujaa kazaminiwa, Pamba kazaminiwa, Namungo kazaminiwa, sijui nani Coastal kazaminiwa. Mnapocheza kuna kitu kinaitwa conflict of interest. Kama unafahamu Ulaya hakuna mfumo wa namna hiyo Ulaya. Labda udhamini katika ligi lakini tofauti. Nenda kwa dhamini Kenya, ukadhamini wapi au hapa hapa, lakini isiwe ligi hii. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, karibu.
Naomba nikuulize swali moja kuhusiana na Chama.
Yes.
Kinachomkuta Chama Young Africans ni kiashirio ya kwamba Chama amekuja katika timu yenye wachezaji bora pengine kuliko kule alipotoka?
Hapana. Nafikiri amekuja katika timu ambayo chemistry yake mwalimu tayari amesha, yani chemistry fulani. Kwa hiyo naweza nikasema Chama nadhani ameingia kwenye bado, lakini tusubiri tumpe muda, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kusema bado anacheza under performance, lakini muda bado upo. Yes, kama alivyokuja Simba tulimuona amekaa muda mrefu hakuwa na performance nzuri, baadaye akaanza kuwaka. Kama atapewa nafasi nadhani atanani, lakini Fei Toto la.
Unaona kipaji cha Chama kinaenda.
Sasa mzee wa saluti, mzee wa saluti, mzee wa saluti na kupata takwimu.
Bwana, jinsi ulivyoona Yanga wanacheza, unafikiri wanafungwa kwa staili ipi?
Yes.
Yaani Yanga hii unaifungaje?
Naifunga
Kwa serikali ya Mama Samia.
naifunga kwa jambo hili. Wakiacha kufanya mambo ya nje, kudhamini timu zaidi ya moja, hiyo itafungwa.
Na umedhaminiwa na GSM.
Yes.
Hiyo ndio hoja kubwa.
Na yeye kadhaminiwa na GSM, muulize.
Kwanza mimi si kuna kitu katika interview, kuna interviewer na interviewee. Sasa nataka nijue interviewer ni nani na interviewee ni nani.
Ndio. Ndio.
Vipi? Au mmepigwa shule mnakausha?
Kaka, mwandishi.
Ni watani wako hawa wanakutania.
Hapana, unakuja na fact. Ndio maana nikikwambia hivi, umeniuliza kwa nini ameshinda, nimekupa fact kwamba imeshinda kwa sababu hii hapa. Imeshinda kwa sababu gani? Namba 3 amechezesha back 3, katika back 3 nadhani unaona. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani umeona mpira jinsi ulivyo. Lakini ukiwauliza wao kwa nini mmeshinda? Mama. Yeah, unaweza ukasikia da, kwanza sijui huyu jamaa anza kudhamini timu zaidi na zaidi. Kwanza amiliki milele, sijui nini. Yaani ni vitu ambavyo ni hopeless, ni ambayo hoja hamna. Yes.
Mzee wa Saluti, unafikiri msimu huu Simba Sports Club mnakwenda kurejesha ufalme wenu ambao mmepoteza miaka mitatu?
Yes. Yes, bila shaka, lakini nina angalizo moja. Nitapochukua kombe nitafurahi mno, nikikosa bado nitaona kama bado naingia katika mfumo wa revamping, kwa sababu katika Mpira ni development. Development is a complex phenomena. Ni mchakato, na mchakato lazima uumie. Ndio maana katika mchakato huu nimefungwa, nimeumia, najua nifanye recovering wapi, nifanye cosmetic surgery wapi ili niendelee katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda yule aliyoweka kalenda hajui kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo tunasubiri mchezo jinsi ambavyo utapokuwa, ligi itapokuwa, watu wakiacha kudhamini timu zaidi ya 6 7. Mimi nitaendelea hilo mimi nitaendelea kulishikilia mpaka dakika ya mwisho. Ina maana TFF na bodi ya ligi haya mambo hawayaoni. TFF na bodi ya ligi haya mambo hawayaoni, kwa sababu hii itatokea. Ndio maana game ya mwisho huwa zinacheza timu zote zinacheza muda mmoja. Sasa je, katika timu zote kucheza muda mmoja, kama watu mmelingana point, alafu huyu anadhaminiwa na huyu, wote wakawa wadhamini wote nani wanaodhaminiwa na mtu mmoja wakakutana pamoja, kinini kinachokuja akilini kwako? Yawezekana, nimesema yawezekana, hiyo ni probability. Yawezekana kukatokana na match fixing au anywhere else. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu, na naweza nikasema kwamba hoja haipigwi konzi, hoja inabishana na hoja, ndugu yangu. Ndio basi, shukrani sana.